Ukitoka shule wanatulizana ndani. Sasa kuzurura umeanza mambo yako kuzurura tena. Unaleta mimi mambo pumbavu wewe. Unaleta mimi mambo pumbavu nakwambia. Si nilikwambia nisamee kitu gani? Wewe kila siku unaomba msamaha alafu hutaki kuyatimiza ninayokuambia. Pumbavu zako wewe. Sasa ule wale. Kimya, kimya. Nakuja. Nakuja.
Naitwa Dr. Njaidi Jena, natokea shirika la haki za watoto. Na leo nimefika hapa kwako kuja kuchukua maelezo jinsi ya unavyoishi na mwanao. Je, anapata yale malezi bora? Je, anaishi vizuri hapa nyumbani bila manyanyaso yoyote? Na kama tukigundua sintofahamu yoyote, basi tutakuhitaji wewe kama mzazi uweze ufike mahakamani ili tuweze kuangalia jinsi gani tunaweza tukakuelekeza kuishi na mtoto wako.
Sasa baba, eh? Yaani mtoto wangu mimi, alafu serikali ndo ipange jinsi ya kuishi mimi na mwanangu kwamba tunaishi vipi? Yaani hiyo inakujaje kujaje yani hapo? Sijaelewa ujue.
Hapana mama, sio sisi, hii ni serikali.
Serikali? Hiyo serikali mimi ndo niliingia nayo reba. Okay, anyway. Je, nikuitie.
Sawa.
We mtoto nje ya ndoa. Wewe. Wewe si nilikwambia unyamaze? Eh? Sasa unachojiliza kitu gani? Hebu sikiliza. Nyamaza kwanza. Sasa sikiliza. Kuna mtu hapo amekuja kutoka mamlaka ya watoto. Amekuja kukuchukua maelezo jinsi tunavyoishi humu ndani mimi na wewe. Utachagua useme ukweli lakini ufike kwa Mungu Baba, au unitetee mimi alafu tuishi kwa amani humu ndani. Chaguo ni lako. Nyamaza. Futa machozi yako. Takupa kichwa micha emergency.
Shikamoo anko. Oh. Marhaba. Unaitwa nani? Naitwa Chogo. Sasa mimi ni Anko Njaidi Jenadi, nimetoka kwenye shirika la haki za watoto. Tumekuja kukuuliza jinsi gani unaishi na mama yako. Je, unaishi naye vizuri? Anakupa kile kitu unachokitaka? Hakuna manyanyaso aina yoyote?
Utachagua useme ukweli lakini ufike kwa Mungu Baba, au unitetee mimi alafu tuishi kwa amani humu ndani.
Dogo. Chogo. Dogo. Vipi? Kiukweli anko, mimi hapa nyumbani naishi vizuri tu na mama. Mamangu hata anipigi. Mamangu mimi ananipenda sana. Nikitaka kitu chochote mama ananipa. Yaani naishi naye vizuri sana, ananipenda sana mamangu, afu ananisikiliza. Nikimwambia mama leo nimechoka sitaki kufanya kazi, mama anasema basi sawa mwanangu nitafanya mwenyewe. Mama hata anipigi.
Okay. Ni una uhakika kabisa? Baba, mtoto kashakwambia yuko vizuri. Sasa unataka afanyeje? Atunge au?
Mama samahani, siongei na wewe.
Yaani uko nyumbani kwangu afu unasema ongei na mimi? Baba, shirika litakusahau. Fata kilichokuleta. Ni kweli unaishi vizuri?
Kweli kabisa, kweli.
Okay, anyway. Wasalimie. Haya, bye. Sasa na wewe kipigo kiko pale pale.